Mpendwa mtazamaji, ninapenda kumshukuru Mungu kwa sababu ya siku nyingine tena ambayo Mungu ametupa siku ya leo. Na wewe mpenzi mtazamaji ambao huwa unapenda kufuatilia mafundisho ya neno la Mungu kwa sababu unapenda maarifa na unapenda kujifunza, na kuletea somo lingine siku ya leo, ikiwa ni mfululizo wa agenda 70 za kumteketeza adui ambaye anafuatilia sehemu ya maisha yetu, anaharibu fikra zetu, uchumi wetu, ndoto zetu. Kwa hiyo tuko kwenye mfululizo, tunayo maombi 70 ama agenda 70 ya kumteketeza adui shetani. Na jana tulijifunza maombi 12 na leo tutajifunza maombi 15 na tutaenda kwenye mfululizo huu tutamaliza yote 70. Naamini mpendwa mtazamaji, na wewe utaweza kuwa umejifunza na adui pengine asiweze kukusumbua tena katika maisha yako, kwa sababu tutakupa maelekezo ya kutosha yaliyoshiba na tutafanya na maombi pia yatakayokusaidia wewe kuendelea kuwa imara na kuimarishwa kwa damu ya Yesu. Amen. Mpendwa mtazamaji, kabla hatujaendelea na somo letu la sehemu ya pili siku ya leo, na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako na mapenzi yako yaliyo mema. Umetujalia uzima na afya, umetupa nguvu, umetupa akili na fahamu, umetupa kazi, umetupa vipato. Na mimi Mungu sasa inakuja mbele zako nikukushukuru wewe kwa ajili yangu, nikushukuru kwa ajili ya familia yangu, nikushukuru kwa ajili ya mpendwa mtazamaji na familia yake. Kila anayenitazama sasa, Mungu ninaomba neema yako iende pamoja iwe juu yake, ili yaliyo mapenzi yako kwa Mungu akapate kutimizwa. Na zaidi ya yote Mungu atujalie Roho Mtakatifu tukajifunze neno lako, na kila hata mpendwa mtazamaji ambaye anatazama akapate kujifunza na Roho yako Mungu aingie ndani yake, ili akamsaidia kuna kuimarisha na kuwa imara zaidi katika utukufu wa jina lako Yesu. Nimeomba nikiamini Mungu utakuwa pamoja nasi, ni kwa utukufu wa jina lako Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Sasa mpendwa mtazamaji, ninakuletea somo sehemu ya pili. Ikiwa jana tulijifunza kwa sehemu nyingine ambayo ilisema, tulikuwa na kichwa cha somo kinachosema maombi ya kumteketeza adui shetani, maombi ya kumteketeza adui shetani. Na tulijifunza agenda ama hoja 12 ambazo utazishughulikia ili shetani aweze kuteketea, shetani aweze kuachia, shetani aweze kupigwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana hana sababu shetani. Na kifungu ambacho tulisimamia mpendwa mtazamaji ni kile kifungu cha Isaya 42 mstari wa 22, na lakini pia tukaona pia kitabu kile cha Injili ya Yohana sura ya 10 na mstari wa 10 kwamba shetani naye huwa haji ila aibe, aharibu na kuchinja, lakini Yesu alikuja ili tuwe na uzima wa milele, lakini kisha tuwe nao tele. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, kinachoathiri watu wengi katika maisha ya leo ni kwa vile wamekosa maarifa, hawana maarifa ya kutosha. Ndio maana shetani anawatumia vile ambavyo anataka. Kwa sababu hiyo agenda za leo ama point za leo 15 ambazo tutazipitia zitaendelea kukusaidia kukuimarisha wewe na kusimama imara katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Kama mpendwa alivyosema, ukisoma kitabu kile cha Mithali sura ya 12 na mstari wa kwanza, Biblia inatuambia kila apendaye mafundisho hupenda maarifa, bali yeye achukiaye kulaumiwa ni kama mnyama. Kwa hiyo mtu wa Mungu, nataka nikwambie kwamba kama umtumikii Mungu, unaona Mungu kama hayupo, hana faida na hakusaidii, wewe una tofauti na mnyama awaye yote, wewe una tofauti na mbuzi, una tofauti na kuku. Kwa nini? Sababu Biblia inatuambia wewe ni kama mnyama, mtu ambaye hamjui Mungu, hamtumikii Mungu. Kwa mpendwa mtazamaji, ili uweze kutoka kwenye hizo nguvu za giza kushikilia kwenye mateso unayoteseka kupitia nguvu za giza, unapaswa kuwa na maarifa, na maarifa yanatokana kwa kujifunza, mtu wa Mungu. Ndio maana Biblia inatuambia kila apendaye mafundisho, kila apendaye mafundisho hupenda maarifa, bali achukiaye ni kulaumiwa. Na kwa nini? Kwa sababu ni kama mnyama. Lakini pia Biblia inatuambia Wagalatia 4:1 kwamba mrithi wakati wote hana tofauti na awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote. Mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote. Kwa hiyo kinachotufanya sisi shetani apate kututumikisha kukaa kwenye hizo magereza na kufungwa kwenye hizo nira ni kwa sababu ya utoto tulio nao. Ninaposema utoto namaanisha kukosa ufahamu wa kiroho juu ya maisha haya tunayoishi, kwa sababu maisha yetu yanategemea ulimwengu wa roho ili tuweze kuishi. Sasa ulimwengu wa roho unategemea uko kwa upande wa shetani ama kwa upande wa Mungu. Kwa hiyo ulimwengu wa roho uko wa shetani na uko ulimwengu wa Mungu. Kwa hiyo tunataka uishi katika ulimwengu wa roho wa Mungu ili upate kuwa na uzima na kisha uwe nao tele. Mpendwa mtazamaji, napenda kukuletea Agenda 15 za siku ya leo ambazo zitakusaidia kuendelea kuimarishwa kwa damu ya Yesu na kuhakikisha kwamba nguvu za giza zinateketea, zinazokushikilia na zipate kuachia kabisa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama nilivyosema jana tulisha agenda ya 12, lakini leo tutaendelea agenda ya 13. Tutaendelea agenda ya 13. Agenda 13 nasema lazima ujifunze kutamka na kusema ninanyunyiza damu ya Yesu na kuvunja laana zote za dhambi za wazazi wangu. Lazima unyunyize damu ya Yesu na kuvunja laana zote za dhambi za wazazi wako. Wazazi wako walitenda dhambi, na kama Biblia alivyosema kwamba wazazi wetu walitenda dhambi na sasa hawako, na sisi tumerithi maovu ya wazazi wetu. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unaweza kuwa unapitia mateso, changamoto, mapepo yamepata uhalali wa kukutesa kwa sababu ya dhambi ambayo wazazi wako waliitenda, na hiyo dhambi tukaita uovu, na huo uovu ndani yako unakuwa umebeba laana za mateso, laana za matatizo, laana za changamoto. Unateseka kwa sehemu kubwa sana, na ndio maana lazima unyunyize, ujifunze kunyunyiza damu ya Yesu na kuvunja laana zote za dhambi za wazazi wako. Agenda ya 14 tunasema, Ee Bwana, badili laana zote zilizoelekezwa kwangu kuwa baraka. Ee Bwana, badili laana zote zilizoelekezwa kwangu kuwa baraka. Lazima uzigeuze hizo laana kuwa baraka katika jina la Yesu. Mpendwa mtazamaji, laana zinaweza kuwa baraka, ila alimradi ukiwa na maarifa, ukawa unamsikiliza Mungu nini anasema na ukafanya maelekezo yake, una uwezo wa kubadili hizo laana na zikawa baraka. Agenda yetu ya 15 anasema kila nguvu ya uovu iliyoelekezwa kwangu ninakuamuru kurudi moja kwa moja kwa mtumaji katika jina la Yesu Kristo. Wakati mwingine kuna uovu uliotumwa kwako, umeelekezwa kwako ili kufanya uharibifu na mashambulizi yako. Amuru sasa kwa damu ya Yesu kwamba kila uovu ulioelekezwa kwako uamuru urudi moja kwa moja kwa hao waliokutuma katika jina la Yesu Kristo. Agenda yetu ya 15, ya 16 inasema, Ee Bwana Mungu, ninaomba kila alichosema adui kwamba hakitawezekana katika maisha yangu, natamka kuwezekana sasa katika jina la Yesu Kristo. Kuna vitu shetani amekutamkia kwamba hutoweza kwenye maisha yako, kwamba hautofanikiwa, lakini iko neema ya Mungu ambayo itakusaidia kunyanyua tena na ukafanikiwa. Kwa hiyo jambo lako ni kuwa na imani ya Mungu aliye hai na kuweza kufanyika imara katika hilo agano ambalo tunakufundisha sasa na kuamuru sasa kila ambacho tunasema hakiwezekani kikapate kuwezekana katika jina la Yesu Kristo. Na agenda tuko nasema ninaziondoa na kuzitenganisha kila kambi yoyote ya mateka inayomilikiwa na adui katika jina la Yesu. Kuna kambi za adui zinazomilikiwa hayo mapepo ambazo ndizo zinazokushikilia maisha yako. Ziamuru, ziteketeze katika jina la Yesu. Yeyusha kwa jina la Yesu. Tamka umiliki wote uteketeze kwa damu ya Yesu. Hizo kambi zote ambazo zimemilikiwa na mapepo kwa ajili ya kushikilia maisha yako. Na agenda yetu ya 18 tunasema ninajifungua na kujiondoa katika na kutoka kwenye kila kifungo cha kurithi katika jina la Yesu Kristo. Jifungue katika na kujiondoa katika kila vifungo vya giza, vio vya kurithi katika jina la Yesu Kristo. Viko vifungo mbalimbali ambavyo shetani anaweza kuwa amekufungia kwa namna mbalimbali. Amuru sasa na kujiondoa kutoka kwenye hivi vifungo na nguvu za giza, vifungo vya kurithi, vya maagano kama tuseme mabibi na mababu na kadhalika. Neema ya Mungu iwe juu yako ikusaidie mpendwa mtazamaji. Lakini agenda ya 19 inasema, Ee Bwana, tuma shoka lako la moto kwenye kila msingi wa maisha yangu na kuharibu, ulikate kila pando ambalo adui shetani amelipanda katika jina la Yesu Kristo. Kuna mapando ambayo shetani ameyapanda kwenye maisha yako. Amuru sasa kila mapando ambayo shetani ameyapanda yakaongoke kwa damu ya Yesu. Kata kila mapando yasiyopandwa na Mungu wetu aliye hai. Kata, ondoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Haribu kabisa. Neema ya Mungu iko juu yako kwa ajili ya kukusaidia. Usiogope mpendwa mtazamaji. Lakini pia agenda ya 20 inasema ninapitisha damu ya Yesu katika kila mifumo yote ya mwili wangu, mifumo yote ya mwili wangu, mfumo wa damu, mfumo wa ufahamu, mfumo wa chakula, mfumo wa upumuaji, mfumo wa takamwili na mifumo mingine. Endelea kujitamka hiyo mifumo yote ya mwili wako. Wakati mwingine adui shetani wanakamata mifumo, inakosa uelewa, inakosa mwelekeo, inakosa nguvu, unakuwa kuna changamoto zinazojitokeza katika mifumo ya mwili wako.
Lakini kumbe kwa sababu kuna nguvu za giza ziko hapo, amuru damu ya Yesu ipitishe damu ya Yesu katika mifumo yote ya mwili wako, ili hiyo damu ya Yesu ikapate kunena mema, ikapate kurekebisha mifumo yote na kukaa sawa, ili ipate kutenda kazi kama ilivyokusudiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Wewe ng'ang'ana tu katika jina la Yesu, omba tu kwa damu ya Yesu. Iko hiyo damu ya Yesu na jina la Yesu lina uwezo mkubwa sana. Hii imani yako kwa Mungu wako itaweza kukusaidia mpendwa mtazamaji. Agenda yetu ya 21 tunasema damu ya Yesu na moto wa Roho Mtakatifu unisafishe kila kiungo cha mwili wangu, figo, moyo, mapafu, macho, masikio na kadhalika. Viko viungo vyako lazima vikasafishwe kwa damu Yesu, vikasafishwe kwa damu Yesu. Tamka maneno kama ya kwa ujasiri, sema damu Yesu na moto wa Roho Mtakatifu. Tamka kwa ujasiri, damu Yesu na moto wa Roho Mtakatifu, kwa ujasiri tamka, sema unisafishe kila kiungo cha mwili wangu, iwe figo, iwe moyo, iwe mapafu, iwe macho, iwe masikio. Kwa sababu wakati mwingine shetani anaweza kaachilia uharibifu juu ya mfumo wako, katika figo zako, katika macho yako, katika moyo na kadhalika, katika mapafu. Ukawa na udhaifu kwenye hayo maeneo, macho. Macho yako naona ukungu, huoni, unatumia miwani bado mtoto mdogo, unatumia miwani bado kijana. Sasa ukiwa mzee unatumia nini wakati wewe kijana una nguvu? Kwa macho yako unatarajia yawe na nguvu na kuimarisha. Unakuwa na changamoto za mapafu ama figo ama moyo wakati wewe bado ni kijana mdogo, wakati wewe bado umri wako ni wa kukimbizana. Kwa maana yake adui shetani ameachilia mashambulizi ndani yako ili kulegeza nguvu kazi, ili usifikie hatima yako ambayo Mungu ameikusudia. Kwa amuru katika jina la Yesu Kristo, na adui ataweza kuachia kwa lazima. Agenda yetu nyingine anasema ninavunja mikataba yote ya kiukoo na kikabila inayonihusisha mimi katika jina la Yesu Kristo. Vunja kila mikataba. Kuna mikataba ambayo mapepo yanao wewe, ndugu zako au majini yaliingia mkataba wa kipepo kushikilia maisha yako, na kwa sababu hiyo lazima mtu wa Mungu jifunze kuvunja mikataba yote ya kiukoo, iwe mikataba ya kikabila, iwe mikataba ambayo ni ya kimila na desturi inayohusisha wewe hapo, katika jina la Yesu Kristo ivunje katika Yesu. Tamka hilo jina la Yesu, pitisha damu Yesu kuvunja hiyo mikataba, kuvunja kila namna ya makabila na kiukoo zipate kuvunjika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Agenda nyingine nasema ninaondoa na kujivua na kuvunja kila laana zote za kikabila na kiukoo katika Yesu. Vunja hizo laana, vunja. Ziko laana za kiukoo, ziko laana za kikabila zimeachiliwa kwenye maisha yako. Vunja katika jina la Yesu, zisiwe na sababu, zisiwe na mpenyo. Vunja katika jina la Yesu, usipate kuzionea huruma katika jina la Yesu. Vunja katika jina la Yesu, vunja katika jina la Yesu, vunja, teketeza zote hizo laana, zisambaratishe kwa damu ya Yesu, ziondoke kwenye maisha yako, zikuachie tangu sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Galatia ya 24 sema ninatapika chakula chote cha uovu nilicholishwa katika maisha yangu katika jina la Yesu. Tapika. Kuna vyakula vya kipepo ulilishwa wakati wa usiku ukiwa umelala, wakati mwingine ulikula kabisa wakati wa mchana umeenda kuwatembelea ndugu zako, wakakulisha chakula ambacho ndani yake kimebeba uovu, ukajikuta umepata na wewe kurithishwa hizo nguvu za giza zikaanza kukusumbua na kutesa na kufanya uharibifu juu ya maisha yako. Kwa hiyo lazima utapike hivyo vyakula ambavyo vyote vya kiuovu, tapika katika jina la Yesu Kristo. Iwe ulikula wewe mwenyewe ama ulilishwa, katika jina la Yesu, amuru kutapika na viondoke kwenye maisha yako. Lakini agenda ya 25 inasema mapepo, majini, mizimu, wachawi mnaofuatilia maisha yangu, na ninaamuru mparalyze katika jina la Yesu. Naamuru roho ya kupooza juu yenu katika jina la Yesu. Saa hii naamuru roho ya kupooza juu yenu katika jina la Yesu. Amuru roho ya kupooza, amuru roho ya kuparalyze juu ya wachawi wote, juu ya majini yote, juu ya mapepo yote yanayokufuatilia hao wakuu wa giza. Amrisha roho ya kuparalyze iwe juu yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maana kama wao hawajapenda kuhurumia na wewe usitaki kuwahurumia, amurisha roho ya kuparalyze juu yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Agenda yetu ya 26 inasema shambulio lolote lililopangwa juu ya familia yangu ninaliharibu na kulibatilisha kwa ajili yangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hiyo kuna mashambulio ambayo shetani aliachilia kwenye maisha yako au katika familia yako ama katika ukoo wenu, kuna mashambulio ya adui shetani yaliachiliwa. Kwa hiyo lazima utamke kwamba kila mashambulio yaliyopangwa na adui shetani katika maisha yako, katika familia yako, katika utumishi wako, katika kazi yako, batilisha Kwa jina la Yesu Kristo, kwa ajili ya faida yako, kwa ajili ya maisha yako, batilisha kila mashambulio yawarudie hao waliotuma hayo mashambulio kwao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na agenda yetu ya 28 ambayo itakuwa ya 15, sema ninavunja matokeo mabaya yote kwa ajili ya jina la kiuovu. Kuna matokeo mabaya yanayosababishwa na kuwa na jina la kiuovu. Umebeba jina lenye laana, jina lako umebeba jina lenye matatizo, lenye changamoto. Kwa hiyo kuna matokeo mabaya yanayotokana na jina ulilolibeba, kwa sababu ni jina la kiovu. Lilipopachikwa kwenye nafsi yako likaanza kusababisha mashambulizi ya uharibifu yakaanza kutokea. Hilo jina lilipoingia kwenye nafsi likaanza kuleta matokeo mabaya. Amrisha hilo jina katika jina la Yesu Kristo. Sema ninavunja kila matokeo mabaya yanayopitia kwenye jina langu katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu yamkini jina lako limebeba uovu. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, ninajua unaweza usielewe sana unapozungumzia sana kuhusu majina, lakini mpendwa mtazamaji, unaweza ukamfuatilia mtumishi wa Mungu Paulo. Paulo alibeba jina la uovu, jina la mauaji. Paulo kabla ya kuitwa Paulo alikuwa anaitwa Sauli. Sauli, jina la Sauli lilibeba mauaji, jina la Sauli lilibeba ukatili, jina la Sauli lilibeba umwagaji wa damu. Na ndio maana hata Yesu Kristo alipoamuru sasa aweze kumtumikia yeye, akasema cha kwanza badilisha jina, kwa sababu jina la kwanza lilibeba uovu, ndio maana akaitwa Paulo. Kwa hiyo kuna nguvu ya uovu inaweza kupita kwenye jina lako, ukajikuta unafanya mambo mabaya mabaya tu kwa sababu ya jina ambalo umelibeba ama umebatizwa nalo. Mpendwa mtazamaji, ninapenda kukushukuru kwa siku ya leo kwa kuendelea kutufuatilia katika somo hili la agenda hizi 15 za siku ya leo, ikiwa ni moja agenda 70. Na jana tulijifunza agenda 12 na leo tumekuongezea 15 nyingine. Tutaendelea kusogea kidogo kidogo ili upate nafasi ya kuelewa vizuri, ili upate kuimarishwa kiroho, upate kuimarishwa katika kuomba na kukemea na kuteketeza hizo nguvu za giza ambazo zinafanya mashambulizi juu yako. Mpendwa mtazamaji, usipate hofu wala usiogope. Baba, katika jina la Yesu, nami ninamuombea kila mpendwa mtazamaji ambaye anatazama sasa, ikiwa katika vifungo vyote ambavyo nimevipiga katika agenda zote nilizozisoma hapa, nilizozitaja hapa, ikiwa kuna mpendwa mtazamaji ambaye anatazama anapitia katika hizo changamoto, naamuru neema ya Mungu iwe juu yako sasa, naamuru nguvu za Mungu zipite juu yako sasa. Kila kilichoamriwa na kupandwa juu yako kipate kuachia katika jina la Yesu. Ninapindua kila mabalaa, napindua kila laana ambazo zilitamkwa kwenye maisha yako tangu sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Pokea neema sasa, pokea neema sasa, pokea neema ya uponyaji sasa, pokea neema ya ushindi, pokea neema ya kubarikiwa sasa, pokea neema ya urejesho wa baraka zako zilizoibiwa, pokea hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji, yamkini kuna pitia changamoto za jina, komboa jina lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Neema ya Mungu iwe juu yako sasa na kufunika ulinzi wa damu Yesu. Lakini mpendwa mtazamaji, usisahau, kwa sababu tunaendelea na agenda nyingine, tutaona hapo mbele agenda ya kuvunja kila madhabahu zilizopandwa na mashetani. Kuna madhabahu tunazivunja, lazima tuzibomoe. Wakati mwingine madhabahu zinakutesa na kushikilia mizimu ya kwenu, lakini kuna maagano ambayo yanatilia mkazo kwenye maisha yako ili usipate kufanikiwa. Pamoja na kwamba na ibada unafanya sana, maombi unafanya sana, lakini mwisho siku umekosa maarifa. Na ndio maana Yesu Kristo alisema kila apendaye maarifa, apendaye mafundisho hupenda maarifa. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, naomba upende kujifunza, penda mafundisho ili upate kuwa na maarifa ya kumshinda shetani. Kumbuka kwamba shetani hakuogopi kwa sababu ya maombi yako. Shetani haogopi maombi. Shetani haogopi mfungo. Shetani anaogopa maarifa. Shetani anaogopa ufahamu ulio nao wa kupambanua mema na mabaya. Shetani anaogopa mbinu ulizonazo, mikakati ulio nayo ya kimaarifa ya kuweza kumshinda yeye katika maisha yako. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, penda kujifunza zaidi kuliko kuomba zaidi, kwa sababu ukijifunza ukiwa na maarifa, ndicho shetani anachokiogopa. Maarifa, maarifa, maarifa. Tafuta kuwa na maarifa. Ndio maana hata Mungu alisema kupitia kitabu cha Hosea 4:6 kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Wanaangamizwa. Angalia neno wanaangamizwa. Wanaangamizwa na kuna mtu anaitwa shetani ndiye anayewaangamiza. Kwa nini? Kwa sababu wamekosa maarifa. Unapokuwa na maarifa, mtu wa Mungu, shetani hawezi kufanya mashambulizi yoyote juu yako, kwa sababu akifanya mashambulizi wewe utajua, na nguvu ya Mungu itapita juu yake, inaenda kumjeruhi na kubatilisha kila alichokusudia katikati ya maisha yako. Mpendwa mtazamaji, mimi ninakushukuru kwa kuendelea kunifuatilia. Kama nilivyosema kwenye kipindi kilichopita, unaweza kusubscribe kwenye channel yangu ya YouTube, ukasearch pale Mwalimu Cathibeth William Nziku, Unaniona pale, usisahau kushare na watu wengine ili waende kujifunza, waende kubarikiwa na somo hili. Na wewe utakapokuwa umebarikiwa, usisahau kulike, usisahau kucomment ili tuende kujifunza na vipengele vingine. Mpendwa mtazamaji, nimshukuru Mungu kwa ajili yako napoenda kuhitimisha. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru tena kwa sababu umetupa tena siku nyingine ya kuendelea kujifunza na kula mezani pako. Asante kwa sababu ya mpendwa mtazamaji kila mahali alipo, walioko Tanzania, walioko nje ya Tanzania, walioko mikoa mbalimbali ambao wanaenda kufuatilia kipindi hiki mahali popote walipo. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili yao, kaendelee kuwabariki na neema ya Mungu kwa juu yao. Ninakushukuru kwa sababu umenitumia kama chombo cha kwako tu kwa jioni ya leo, na neema yako Mungu azidi kuwa juu yangu, kaendelee kunifunika ulinzi wa damu yako, damu ya agano jipya, damu agano la damu lililo imara kabisa, katika jina la Yesu Kristo. Na kila mmoja mmoja ambaye anatazama, neema yako juu yake, ulinzi wa kiungu ukao juu yao wanaonitazama sasa, wa kike na wa kiume na watoto na kila mmoja mmoja, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaotamka baraka kwenye maisha yako, natamka kila ambacho kinashindikana kwenye maisha yako tangu sasa kikaanza kufanikiwa, kaanza kuamka tena. Kila kilicholala kipate kuamka, kila kilichopooza kapate kurejeshwa na kuhuishwa na kupata nguvu za kusonga mbele. Iwe ni magonjwa, iwe ni udhaifu, uzito wote katika kufikiri, katika mwili, katika eneo lolote kuna uzito, iwe kwenye biashara, iwe kwenye uchumi, iwe kwenye kazi na mahali pengine popote, natamka urejesho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neema ya Mungu ipite hapo, damu ya Yesu ipite hapo, ikakuvushe na kukuinua tena mahali ambapo ulikata tamaa. Nyanyuka tena, usikate tamaa. Damu ya Yesu iko hapo. Yesu anakusubiri hapo uweze kunyanyuka na kuweza kusonga mbele tena, kwa sababu anakupenda. Ninaomba haya yote Baba katika jina lako pendwa, jina takatifu lipitalo majina yote, ni katika Utatu Mtakatifu. Amen.
Hello ewe Mtanzania, habari njema ni kwamba chuo cha Dodoma Polytechnic Institute kinakutangazia nafasi za masomo kwa vijana kuanzia mwezi Julai 2024. Tunaanza kupokea wanafunzi wa kozi mbalimbali. Unangoja nini sasa wakati fursa imekuja peupe kabisa? Njoo ujiunge nasi sasa kwa kupata elimu ya nadharia na vitendo, na kubwa zaidi ni kwamba chuo kinamwezesha mwanafunzi kutengeneza ajira atakapokuwa akiendelea na masomo. Chuo kipo Dodoma mjini, kata ya Nkuhungu. Fomu za kujiunga nasi katika chuo chetu zinapatikana ofisi za chuo au wasiliana nasi kupitia simu namba 0742551919 au 0744579076 au tutumie ujumbe wa neno naomba fomu ili tuweze kukupatia maelekezo zaidi. Karibu upate elimu yenye ujuzi na ufanisi. Kumbuka wewe ni mkombozi wa familia yako na taifa lako. Dodoma Polytechnic Institute, DPI, Skills and Efficiency.